Msingi, sekondari, vyuo na elimu ya juu. TAKUKURU inaendelea kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania kuandaa maudhui hayo kadiri ya matakwa ya mitaala ya ngazi husika. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na Chama cha Skauti Tanzania kwa kuzingatia kuwa skauti wapo katika kundi la vijana na ni jeshi kubwa ambalo tumeshuhudia likitoa michango chanya katika matukio mbalimbali ya kijamii na ya kitaifa. Vijana hawa kupitia ushirikiano huo wanaelimishwa kuhusu madhara ya rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pia wanahamasishwa kuelimisha vijana wenzao na wanajamii wengine. Aidha, kwa kutambua kuwa skauti ni swala la muungano, ushirikiano huu umejumuisha pia Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA. Ili kufanikisha malengo ya ushirikiano huu, tumeunda timu ya kuratibu yenye wajumbe kutoka Chama cha Skauti ZAECA na TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, ushirikiano umeanzishwa pia na chama dada cha skauti wanawake, yani Tanzania Girl Guides Association, ili kuongeza wigo wa kuwashirikisha vijana wa kike katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunatambua kuwa vitendo vya rushwa, hususan rushwa ya ngono, huwaathiri zaidi wanawake katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kazi za uelimishaji umma zimeelezwa kwa undani katika taarifa yetu kuanzia ukurasa wa 51 hadi wa 65. Mheshimiwa Rais, pia TAKUKURU ilitekeleza wajibu wake wa kisheria wa kufanya uchunguzi, na katika kipindi cha mwaka 2022/23 kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 87.59, na uokoaji huu ulihusisha uokoaji wa dola za Kimarekani milioni 33 sawa na shilingi bilioni 76.34 kupitia uchunguzi wa mkongo wa taifa, ambapo ilibainika kuwa Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano ulijenga miundombinu ya mawasiliano kinyume na makubaliano na hivyo kuikosesha serikali mapato kutokana na huduma zao kutopita katika mkongo wa taifa. Kupitia mkataba wa makubaliano, deed of settlement, kati ya Umoja wa Watoa Huduma za Mawasiliano na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, umoja huo ulikubali kulipa dola za Marekani milioni 20 taslimu katika kipindi cha miaka 5 na kwamba fedha hiyo italipwa pamoja na riba ya asilimia 3.5 kwa mwaka ili kulinda thamani ya fedha, na dola za Kimarekani milioni 13 zitalipa kwa njia ya uwekezaji kati ya serikali kupitia wizara husika. Mheshimiwa Rais, uokoaji mwingine ni dola za Kimarekani milioni 2.971 sawa na shilingi bilioni 7 ambazo zilitokana na mkataba ulioingiwa mwaka 2007 kati ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO.